Taasisi isiyo ya kiserikali inayoendesha programu ya uendeshaji wa vijana katika shughuli za kiuchumi CYD imesema itaendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuona inatoa fursa kwa vijana kuweza kujiajiri, ikiwa ni pamoja na kuimarisha vikundi vya ushirika kwa vijana hao. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Zanzibar, Hashim Pondeza, amesema hayo katika kikao cha tathmini ya mradi wa watendaji wa maidara ya serikali iliyopo kisiwani Pemba, huko katika ukumbi wa DPP Madungu Chake Chake. Amesema kuwa kupitia vikundi vya ushirika vilivyoanzishwa na taasisi hiyo imefanikiwa kutoa elimu kwa vikundi vyote sita vilivyopo kwenye mradi huo kisiwani Pemba, ambapo zaidi ya vijana 90 wamefikiwa na elimu ya namna ya kujiwezesha kiuchumi na kujiajiri.
Kwamba vijana hawa ambao tumekutana nao katika jamii ni watoto wa serikali. Kwa hiyo baba ni serikali. Kwa hiyo sasa tulikuwa na kama mbio za kijiti tumekimbia, alafu sasa hivi tunakupeni nyinyi ili muweze kuendelea. Na nashukuru kwamba wengi wenu tulionana wakati kabla ya kuanza hii awamu ya pili, tukafanya mkutano kwa pamoja, tukazungumza, tukashauriana, na mawazo yenu ndio ambayo tumeyafanyia kazi kwa kiwango kikubwa mpaka hapa tulipofikia leo.
Akitoa tathmini ya mradi huo kisiwani Pemba, mratibu wa taasisi ya CYD Pemba Ali Shabani Mtwana amesema mradi huo umepata mafanikio makubwa, ikiwemo jamii inayozungukwa na vikundi hivyo ni kufaidika na huduma za kijamii kama umeme, elimu, maji safi na salama, na kuyatumia mafunzo yaliyotolewa na taasisi hiyo katika harakati mbalimbali za kiuchumi.
Tutaendelea kushirikiana na nyinyi katika kufanya ufuatiliaji na kuwapa taarifa na kuomba ushauri kwa ajili ya kuwaendeleza hawa vijana ambao tumeanza nao, lakini pia tutaendelea kushirikiana na nyinyi katika miradi yetu yote ambayo itafata, ambayo kwetu sisi miradi yote kulingana na jina letu, Kituo cha Majadiliano ya Vijana, inalenga kuwasaidia vijana. Kwa hiyo miradi yote itakuwa kwa namna moja ama nyingine itakuwa na mahusiano na nyinyi, na kwa maana hiyo tutaendelea kushirikiana na nyinyi katika nyanja zote hizo, kutafuta ushauri, lakini kuomba mtukwamulie vijana wetu pale ambapo tutaona wanahitaji support kutoka katika idara zenu.
Nao baadhi ya watendaji wa maidara ya serikali ambao walishiriki katika tathmini hiyo, akiwemo Sef Edward Kabeo idara ya vijana na Haji Hamis Haji ofisi ya Rais kazi uwezeshaji wananchi kiuchumi, wamesema wataendelea kutoa mashirikiano kwa lengo la kuweza kuwasaidia vijana hao kuondokana na changamoto mbalimbali.
CYD imefanya kazi kubwa katika hatua ya awali ya kutoa elimu ya uhamasishaji wa vikundi au kwa vijana, na baada ya hapo ikatoa elimu mbalimbali za ujasiriamali ikiwemo elimu ambazo zimewafanya vijana kuweza kubaini au kubuni miradi mbalimbali ya maendeleo. Imewafanya pia elimu za kuwasaidia vijana wenyewe kujua namna gani ya kupata mitaji, elimu ya kuwafanya vijana kuona namna gani ya kuendeleza miradi yao ambayo inafanya, lakini pia kuwasaidia katika kuona jinsi gani ya kuweza kupata masoko na kuboresha bidhaa zao. Kwa hiyo tuseme kwa ujumla CYD imeweza kutoa elimu kubwa ambayo imewafanya vijana kuweza kupata fursa ya kujiajiri. Ukiangalia leo vikundi ambavyo vimeanza na CYD vilianza na watu 20 20, lakini na vilianza na miradi michache. Leo hii kikundi kimoja ambacho kulikuwa na watu 20, kikundi kile kimezaa vikundi hadi 4 au 5, na vingine mpaka 5, vingine mpaka 6, ambao unakuta kikundi kimoja sasa kutoka watu 20 wameongezeka hadi watu 150 mpaka 20 kwa kikundi kimoja.
Vilivyowezeshwa na CYD katika juhudi kubwa alizozifanya za kukusanya vikundi hivi na kuviwezesha ili viweze kufanya kazi zao, basi idara ya mfuko wa uwezeshaji wananchi imechukua hatua za kuzipatia fomu vikundi hivi za kuombea mikopo ili waweze kufaidika na fursa hii. Kwa kuanzia kikundi cha Meko kilichopo Mtemani Wete, tayari fomu yake ilishapitishwa na kamati ya kuidhinisha mikopo, na wakati wote hali ya fedha itakapokuwa nzuri, basi wataitwa kuja kujaza mikataba na kukabidhiwa fedha zao ili waweze kuendeleza shughuli zao za kujizalishia mali. Na kwa vikundi vingine kikiwemo kikundi cha Riziki Haina Mja kilichopo Ole kwenye greenhouse, ambao pia wana ufugaji wa kuku. Nakumbuka kikundi hiki kama watu 23 hivi, 25 sasa hivi. Basi pia nacho tuko katika mchakato wa kukisaidia ili kuweze kufanikiwa, na si muda mrefu ambapo tunawasiliana sasa hivi na katibu tawala wa wilaya Chake ili kuhakikisha kwamba nacho Tunakisaidia kupata mtaji ili kuweza kuendeleza shughuli zao.
Mradi huo unaendeshwa katika vikundi 6 ambavyo vipo katika shehia za Chonga, Mjini Ole na Mgelema kwa wilaya ya Chake Chake, huku kwa wilaya ya Wete mradi huo upo katika shehia ya Kinyikani, Mtemani na Selem. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.